Hakuna mwingine kama wewe. Tuko mbele zako Bwana Mungu wetu na Mwokozi wetu, wewe ulio msaada wetu, wewe ulio nguvu zetu, wewe uliotuhifadhi hata saa hii, wewe utuangaziaye nuru za mbinguni, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tuko mbele zako, tunaiomba neema yako, tusaidie mchana wa leo tupate kukusikia, tupate kukuelewa, lakini tuweze kutenda sawasawa na vile unavyotuambia, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Mungu aokoaye kama wewe uokoavyo, Mungu ageuzaye uteka kama wewe ugeuzavyo. Hakuna mwingine siku ya leo, hakuna mwingine mahali hapa. Pokea sifa na utukufu, heshima, enzi na mamlaka ni vyako wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, heshima zote na utukufu tunakurudishia wewe, na wote tupige makofi katika jina la Yesu. Jesus. Unaweza ukaketi. Jesus. Hakika hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mbinguni hakuna, duniani hakuna. Nasi tunasema mahali hapa hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Utukufu wote ni wako, enzi yote ni yako, mamlaka yote ni yako. Ninaiomba neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea sifa na utukufu, na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unayo furaha kuwekwa mahali hapa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu tena, ni siku nyingine njema ambayo Mungu imempendeza kuwako mahali hapa. Haleluya. Ambao Mungu imempendeza kuwako mahali hapa. Si Mungu uweze kuelewa maneno yake siku ya leo. Haleluya. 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 Tutaangalia maandiko kutoka kwenye kitabu cha Matendo sura ya 3 sura ya 3, Matendo sura ya 3 mstari ule wa 19, lakini tuanza kusoma mstari wa 17. Inasema, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, Ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Anasema basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kuto kujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Hapo unaweza useme wazazi, hapo unaweza useme ndugu, hapo unaweza useme wana ukoo wetu. Kuna mambo waliyatenda ambayo waliyatenda kwa kuto kujua. Hata na sisi tuliyatenda kwa kuto kujua, mambo ambayo yalikuwa machukizo mbele za Mungu. Sasa tunaambiwa tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Kwamba tuna mambo tuliyafanya, tuna mwenendo tuliuendea, ama wengine bado tunauishi katika kunena kwetu, katika kuwaza kwetu na katika kutenda kwetu, mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Anasema tubuni, tubuni mrejee ili dhambi zifutwe. Haleluya. Haleluya. Tubuni ili dhambi zifutwe. Tunajifunza kuhusu toba. Sema toba. Toba. Sema kutubu. Kutubu. Sema toba. Toba. Sema kutubu. Kutubu. Sasa tunakuja tunatubu kutoka nini? Tunatubu kitu gani? Wengi tunasema tunatubu dhambi, si ndio? Na maandiko yanasema dhambi zenu zifutwe. Tubuni ili dhambi zenu zifutwe. Kumbe natubuje ili dhambi zangu zifutwe? Haleluya. Haleluya. Tunatubu nini? Mwenendo, tabia, mazoea, namna tunavyowaza, namna tunavyonena, namna tunavyotenda. Unatubuje namna unavyotenda? Eti mtu kama ameiba anatubuje ili dhambi yake ya kuiba ifutwe? Anatubu kwa kusema sitaiba tena? Anatubu kwa kufanya nini?
Kwa kuacha kuiba.
Haleluya. Kwa kuacha kufanya nini? Kuiba. Aliua ama ni muuaji, toba yake iko kwenye nini? Kuacha nini? Kuua. Ni muongo, toba yake iko kwenye nini? Kuacha uongo. Watu wengi tumekuwa tukitubu kwa kusema, lakini kumbe tunavyosema pale tunayakiri makosa yetu. Je, ndani yetu tumekusudia kuacha? Kwa kule kukusudia kuacha yale yasiyompendeza Mungu ndio inaitwa toba. Kwa tunaweza tukawepo hapa, haleluya, tunaweza tukawepo hapa tukafundisha juu ya toba. Kinachotakikana kwako ni kuelewa na kukusudia ndani yako kubadilika.
Unapotoka hapa, kama ulikuwa mwizi, usiibe tena, wewe umetubu. Anasema basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kuto kujua kwenu. Mliyatenda haya ni badiliko la kitabia, ni badiliko ya namna unavyoongea, ni badiliko ya namna unavyowaza kumwelekea Mungu, ndio inaitwa toba. Namna unavyowaza, kwa sababu mawazo mwishoni mwa siku ndio yanaleta tabia yako. Kwa sababu yanaanza mawazo, inakuja fikra, fikra inakutengenezea mfumo wa maisha ambao unakuwa ndio tabia yako. Kwa hiyo toba ni kubadilisha huo mfumo wa maisha. Toba ni kubadilisha. Kama kula mchana ni tatizo mbele za Mungu, natolea mfano. Haleluya. Sio ukatoka hapo ukasema mtumishi amesema kumbe kula mchana ni tatizo. Natolea mfano, kama kula mchana ni tatizo mbele za Mungu. Kwa hiyo toba maana yake nini? Ni kuacha kula mchana. Sio tu kusema Bwana naomba unisamehe kwa kuwa nilikuwa nakula mchana, alafu baada ya siku mbili tatu narudi tena unakula mchana, kisa una njaa. Toba ni kugeuka, kubadilika. Toba ni matendo, sio maneno. Haleluya.
Amen.
Toba ni matendo, ni badiliko la tendo, sio maneno ya kusema. Kwa Yesu Kristo alipokuja duniani, maandiko yanatuambia ametuhamisha kutoka gizani na kutuleta wapi? Nuruni. Kutoka mautini na kutuleta uzimani. Ni nini amefanya? Ni badiliko. Kwa toba inaongelea badiliko la tabia, kutoka kutompendeza Mungu kuja kumpendeza Mungu. Na ni wewe unajua una mwenendo wa namna gani. Wengine mienendo yetu tumeipata kwa baba zetu, wengine mienendo yetu tumeipata kwenye jamii, wengine mienendo yetu tumeipata kwenye nchi yetu, wengine mienendo yetu leo tunaipata makanisani. Maana tunafundishwa vitu ambavyo ni machukizo kwa Mungu. So hata wale wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa hivi, walikuwa na masinagogi, kuna vitu Mafarisayo walikuwa wanawafundisha. Ndio maana unamuona Sauli anatoka kwenda kuwaua watu wa Mungu. Alikuwa ametumwa na makuhani wazee Mafarisayo kwenda kuua watu waliompokea Yesu. Walifundishwa kutoka kwenye makanisa. Hata leo kuna tabia tunafundishwa kutoka kwenye nyumba za ibada ambazo ni machukizo. Kwa hiyo ijue kweli, geuka, acha. Leo makanisa yanatufundisha, kuna sentensi mimi huwa sizifurahii. Unasikia watoto wa mama mdogo, si ndio? Watoto wa mama mdogo wale hawajaokoka, sisi tumeokoka. Tunafundishwa wapi hiyo? Makanisani. Ubaguzi. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu ni Mungu wa roho za wanadamu. Kwa hiyo tunajiona special, lakini kumbe hatuna uspecial wowote. Siku ya siku utashangaa mzinzi amekutangulilia malangoni, maana ametubu. Kwake yeye ni kitu kidogo, si ni kuacha tu uzinzi. Wewe kuacha manunguniko, masengenyo. Kwa unanyosha kidole Utashangaa yeye unaomnyoshea kidole amekutangulilia mbele za Bwana. Kwa sababu unafika mahali mtu unaamini, unaaminishwa kwa kuwa kanisani wewe ni mtakatifu, kwa kuwa kanisani wewe unaenda mbinguni, kwa kutoa sadaka wewe unaenda mbinguni. Toba inaleta ondoleo la dhambi. Kwa lugha ya kirahisi, geuko linaleta ondoleo la dhambi. Geuko kwenye nini? Kile ulichokizoea, ulichofundishwa ambacho sio cha Mungu. Manabii wa uongo, si ndio? Si ndivyo tunavyofundishwa? Hao ni manabii, na wewe unasema hao ni manabii wa uongo. Umetumwa? Umetumwa? Asi useme umetumwa. Mungu amekuambia utangaze hao ni manabii wa uongo. Mungu hawaoni. Kwa nini wewe usisimame kwenye haki? Alafu watu wageuke wakufuate wewe uliosimama kwenye haki. Kwa hiyo unawasaidia watu kunyoosha vidole, unawafundisha watu kunyoosha vidole, hali wewe mwenyewe huingii kwenye ufalme. Wafundishe watu iliyo kweli, waambie watu iliyo kweli. Toba ni kugeuka. Baada ya kugeuka ndipo unaweza kusema Mungu nisamehe kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili. Lakini tulio wengi tunasema ndani yetu hakuna kugeuka. Tunaweza tukawepo ibadani, tukitawanyika tu tumerudi kule kule, tumeongea yale yale, tumejibu vile vile. Kugeuka kwetu kuko wapi? Dhambi yetu inakaa kwa sababu hatujakusudia kugeuka. Haleluya. Haleluya. Chagua kugeuka. Tunaposema wokovu, tunaposema kuzaliwa mara ya pili, ni kugeuka kitabia na kumwelekea Mungu. Si tu kwenda kanisani, si tu kusikiliza mahubiri, lakini kubadilika kitabia na kuingia kwenye tabia za kimungu. Haleluya. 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 Tuangalie Yohana Mbatizaji wakati anawaambia watu tubuni. Luka sura ya 3. Anza kusoma mstari wa 8.
Luka sura ya 3 mstari wa 8 unasema, basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba.
Tunaye baba ama Tunaye baba, tunalo kanisa, tunalo mchungaji, si ndio?
ndiye Ibrahimu. Ndio.
Kinachoangaliwa ni matunda yanayopatana na nini? Na toba. Yaani geuko lako linaloleta matokeo ya tofauti na ulivyokuwa jana. Haijalishi uko wapi.
Amen. Tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi?
Tufanye nini basi?
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili,
mwenye kanzu mbili
na ampe asiye na kanzu.
Unaona? Toba ni badiliko la nini? La tabia. Ulikuwa na kanzu mbili, wewe ndio kila siku unabadilisha, leo hii, kesho hii, wakati kuna mwenzio hana kanzu, hana nguo ya kuvaa. Toba ni kubadilika, kumpa mwenzio kanzu. Jana ulikuwa unasema hizi za kwangu, lakini badiliko litakufanya utakaporudi nyumbani kwako na kuangalia kabati lako la nguo, kusema hizi ni nguo zetu.
Mungu nionyeshe na mwingine ni nani ninayetakiwa kushia naye nguo hizi. Hiyo ndio toba.
Amen.
Sio kujisifia kabati langu, nguo zangu. Badiliko la tabia inayomwelekea Mungu ndio inaitwa toba.
Na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Mwenye vyakula Afanye vivyo vivyo. Endelea.
Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa.
Sasa na wewe jiulize.
Wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi?
Wakamuuliza, Mwalimu, Tufanye nini sisi? Yaani sisi toba yetu iko upande gani?
Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Msitoze kitu zaidi, sawa, kuliko mlivyofanya nini?
Mlivyoamriwa.
Watoza ushuru, kwa sababu wao tabia yao ni kuongeza cha juu. Kwa hiyo toba yao wao ni kutotoza cha juu. Wewe ya kwako ni nini? Ni siku ya kujitafakari.
Amen.
Ili dhambi zako zifanye nini? Zifutwe, zifike nyakati za kuburudishwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unajua ulichopungua. Endelea.
Askari nao wakamuuliza,
Askari.
Wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Sisi nasi tufanye nini?
Akawaambia, msidhulumu mtu.
Msidhulumu mtu, maana wana sifa ya kufanya nini? Ya kudhulumu.
Wala msishitaki
Wala msishtaki Kwa uongo, maana wana tabia ya kushtaki kwa uongo.
kwa uongo. Tena mtoshewe na mshahara wenu.
Wao hawatoshekagi na mshahara wao. Haleluya.
Amen.
Hilo ndio eneo lao la toba. Wewe ulioko kanisani, eneo lako la toba ni lipi? Wewe ulioko kwenye ndoa, eneo lako la toba ni lipi? Wewe ulioko kama raia wa Tanzania, eneo lako la toba ni lipi? Kila mtu ana eneo lake la toba. Dhambi inaondoka kwa kugeuka. Kwa kusema tu Mungu nisamehe, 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 na haujageuka, dhambi inabaki pale pale. Maana unasema tu mdomoni, lakini kusudio la kugeuka halipo. Sio kama nasema na mtu.
Amen.
Kwa wewe kwako ni nini? Kwa sio yale maneno tunaosema tusimame tutubu. Tubu, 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 tubu. Ni badiliko. Yesu tunaposema tubu, tubu, tubu. Oh Mungu nilizini, Mungu niliiba, nilisema uongo, nilikwapua simu ya mtu, nisamehe, nisamehe. Pale tunaungama dhambi zetu. Lakini toba inayoondoa dhambi ni geuko. Ni nini? Ni geuko. Kama ulikuwa msengenyaji, usisengenye tena. Hapo dhambi ya usengenyi imeondoka, imefutwa. Kama ulikuwa unapiga majungu, usipige majungu tena. Hapo dhambi ya majungu imeondoka. Kama ulikuwa unakasirika bila breki zozote, unajisifia tu, mimi ni bingwa kukasirika, sisi kwetu watu, sisi mkoa wetu, kuna watu wa mkoa fulani wanajisifu sana na hasira. Kama hauachi hiyo dhambi inakaa. Dhambi haiondoki kwa kusema tu. Dhambi inaondoka kwa wewe kugeuka. Na ndio maana Yesu akasema siku hiyo mnaweza mkashangaa makahaba wanawatangulia mbinguni. Kwa sababu gani? Ni kugeuka. Akisema naacha ukahaba, amegeuka. Akitoka moja kwa moja, kinachofuata, Mungu sitarudia tena. Dhambi yake imetoka. Kwa sababu Mungu anachoangalia ni matendo. Sema matendo.
Matendo.
Sema matendo.
Matendo.
Sema matendo.
Matendo.
Toba iko kwenye matendo, sio maneno. Toba ya kweli iko kwenye nini? Matendo. Kwa hiyo hata kama ukalia kiasi gani, machozi yakabubujika kiasi gani, hata kama umejaza mandoo mengi kiasi gani ya machozi, kama ndani yako hakuna badiliko, haujatubu wewe. Haujatubu. Tuangalie kitabu cha Yona. Yona sura ya 3. Anza tukusoma mstari wa kwanza, lakini tunaangalia ule wa 3 hasa wa 10.
Yona sura ya 3. Kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea inasema. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi.
Ondoka uende Ninawi,
mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka, akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena.
Haleluya, subiri. Neno la Bwana likamjia nani?
Yona.
Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na namna yoyote na hakuna namna yoyote wewe utakuja kutubu Mungu asipokufungulia mlango.
Amen.
Kwa Mungu anaposema leo kwa kinywa changu, anazungumza na wewe. Badilika.
Amen.
Maana neema ya Mungu imekuja kwako kama ilivyokuja kwa watu wa Ninawi. Mungu hakuna namna kama mwanadamu unaweza ukatubu. Na ndio maana kila siku umekuwa ukisema maneno, lakini tabia yako, kwa sababu neema ile ya kuijua kweli ilikuwa haipo. Leo unaijua kweli. Maneno hayo ulikuwa unayasoma kila siku, hata na mimi nilikuwa nayasoma kila siku. Watu wengi wanayasoma kila siku, lakini neema ile ya toba inatoka kwa Mungu. Inakufikiaje? Ni pale wewe unapoanza kuelewa. Kwa neno la Bwana likamjia Yona tena kumwambia nenda kwenye ule mji mkubwa. Maana Yona aliambiwa akakataa. Kwa wale watu, huku Mungu anazungumza na Yona, wale watu hawana habari, wanaendelea na maovu yao. Wanaendelea kwa sababu ile neema haijashuka, anasubiriwa Yona ahubiri. Hata sisi neema ya wokovu, kuna mtu alikuhubiri, haikuja tu ukasema unatubu. Kuna namna Roho Mtakatifu anaachilia huku ndani hatia, hukumu, kwamba wewe ni mwenye dhambi, ndipo unaweza kuokoka. Hivi hivi sio jambo la kawaida. Kwa neema inapokuja kuisikia kweli ukaielewa, kubali, maana inaweza isirudi tena. Mbinguni kunakuwa kumeshawekwa vitabu vya kumbukumbu. Mtu huyu aliambiwa habari yote, anaelewa, ila aliamua kuwa mkaidi. Endelea.
Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake, akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu.
Wakafanya nini? Wakamsadiki Mungu.
Wakatangaza kufunga.
Haleluya. Wakafanya nini? Wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga. Maana yake nini? Wameelewa, wameamini. Toba ya kweli ni ile inayotokana na kuamini. Na imani inatoka kwa Mungu.
Amen, amen.
Kwa hiyo ukiamini kwamba unatakiwa kubadilika na ukakusudia kubadilika, Neema ya Mungu inakusaidia kubadilika na utaona wepesi wa kubadilika.
Amen.
Tumalizie eh?
Wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke.
Wafanye nini?
Wageuke.
Wafanye nini?
Wageuke. Kila mtu akaache njia yake mbaya.
Haleluya. Wafanye nini? Wageuke.
Na kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake.
Haleluya. Endelea wa 9.
Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe?
Haleluya. Piga stop hapo kwanza. Alafu tutamalizia mstari wa 10. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo habari zao za kuvaa magunia, sawa? Habari zao za kuomba walivyoomba, tusamehe, tumetenda dhambi, si unaelewa? Hazikuwa ishu inayoweza kuugeuza moyo wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haikuwa nini? Ishu inayoweza kuugeuza moyo wa Mungu. Kwa lugha ya kirahisi, haipelekei dhambi zako kufutwa. Ila hiki alichokisema mfalme, anasema bali na wafunikwe na nguo za magunia, hiyo sio ishu. Mwanadamu na mnyama, hiyo sio ishu. Nao wakamlilie Mungu huko kulia sio ishu kwa nguvu, hata kama ukalia mpaka ukapasuka sio ishu. Haleluya. Hata ukalia, umelia mara ngapi? Lakini neno la msingi, wageuke. Kila mtu aache njia yake mbaya na udhalimu uliomo mkononi mwake. Hiyo ndio issue. Kwa sababu hapo ndio matendo yanapoonekana ya mtu. Kwa hiyo utalia, utavaa nguo za magunia, utalala, utagagaa kwenye mavumbi, kwenye majivu, utapaza sauti, machozi yatatoka usiku na mchana, lakini hakuna majibu. Hiyo sio issue kwa Mungu. Soma mstari wa 10.
Mungu akaona matendo yao.
Mungu akaona nini? Sema matendo yao.
Matendo yao.
Matendo yao.
Matendo yao. Ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akalighairi neno lile baya.
Haleluya.
Ambalo alisema atawatenda asilitende.
Sio kama mnanielewa. Akagairi jambo lile baya. Unapita kwenye jambo gani? Kubali kugeuka. Kubali kuacha njia yako.
Amen.
Kubali kuacha udhalimu wako. Mungu atagairi mabaya na zitakuja nyakati za kuburudishwa. Kulia, kujivika magunia, kukesha usiku na mchana tukiomba pasipo matendo ya kugeuka ni bure.
Haleluya. Ni nini? Ni bure. Na ndivyo lilivyo kanisa leo. Ni wazuri sana kwenye kulia. Nakumbuka jana tulikuwa tunaongea habari za kulia. Kwa nini hivi tunalia? Si unaelewa? Tukiomba kidogo tu tunalia. Lakini Mungu anaangalia nini? Moyo wako, matendo yako. Geuko ndio linaondoa dhambi, ndio linamfanya Mungu agairi mabaya. Haleluya. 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 Kuna andiko huwa tunalipenda sana. Tanitafutia. Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha. Soma Nyakati wa Pili 7. Si unaona watu wanajua hilo andiko. Nenda kwenye mikutano yote ya toba, hilo andiko lipo. Lakini waangalia hawa watu. Wakimaliza maombi wanasengenya. Tusome Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ngoja nikuonyeshe mahali pa kuanzia. Mstari wa anza kusoma mstari wa 12.
Nyakati wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 12 nasoma. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba.
Nimesikia Uliofanya nini?
ulioyaomba. Ulioyaomba.
Ulioyaomba. Amefanya nini? Amesikia.
Na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua.
Unasikia akifanya nini?
Akizifunga mbingu isiwe mvua.
Anayefungaga mbingu isiwe mvua ni nani?
Mungu.
Na wewe endelea kupigana na shetani.
Tena nikiamuru nzige kula nchi au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya.
na kuomba Na kufanya nini?
Na kuziacha njia zao mbaya.
Hao ni akina nani?
Watu wa Mungu kwa jina la Mungu.
walioitwa
Basi nitasikia toka mbinguni.
Nitasikia toka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Na kuiponya Nchi yao.
nchi yao.
Haleluya.
Amen.
Na kuiponya nini?
Nchi yao.
Hapa rais inamhusu nini? Mkuu wa mkoa inamhusu nini? Watanzania wengine na wahusu nini?
Kuna
Watu wa dini zingine zinahusu nini? Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiziacha njia zao mbaya wakageuka, nitaiponya nchi. Kwa Samia atakaa kwa amani, atatawala kwa amani, kwa sababu watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu wameziacha njia zao mbaya, nchi inapona. Mwema na mbaya anafurahi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wangu na wanajijua na wanajua kwamba ni watu wa Mungu, Walioitwa kwa jina la Mungu. Lakini ni wao wanasimama wanapaza sauti, tutubu nchi tubu, tutubu nchi tubu. Wewe mtu wa Mungu ulioitwa kwa jina lake, ukitubu, ukiziacha njia zako mbaya, nchi inapona. Nchi inapona. Taifa linakaa salama kwa sababu ya watu wa Mungu walioziacha njia zao mbaya. Kwa shida iko kwa watu walioitwa kwa jina lake, wanaenda kwenye njia mbaya. Haleluya. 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 Kama Mungu amesema anatafuta mtu huyu atakayesimama mahali palipobomoka. Mtu huyu mmoja anayetafuta haki, huyo akisimama nchi inapona. Lakini huyo akiendelea na njia zake mbaya, nchi inaangamia. Tuangalie zile habari za Sodoma na Gomora, namna Mungu alivyosema hivi, nitafanyeje mambo haya nimfiche Ibrahimu rafiki yangu. Haleluya. Nimfiche nani? Ibrahimu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9, 19. Yes. Natakaga watu wa namna hiyo. No, sura ya 18. 18, 16, exactly. Anza kusoma 16. Uweze kujua mambo haya Mungu anavyoyatazama, anavyoiponya nchi.
Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 16 unasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Nitajua.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
Unaona, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu.
Huenda Ndio.
Unaelewa? Utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu.
Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu.
Utaharibu
wala hutauacha mji kwa ajili yao, kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo.
Unasikia? Alafu Mungu akajibuje?
Hasha. Usifanye hivyo. Ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu.
Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma,
Nikiona katika Sodoma
wenye haki 50 mjini,
wenye haki 50 mjini,
nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Nitaiponya nchi kwa ajili ya nani? 50. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi. Kwa hiyo waovu watapona na wenye haki watapona, kwa sababu ya watu 50 walioamua kumlilia Mungu. Kwa hiyo nchi inaangamia, jamii inaangamia, kanisa linabomoka, familia inaharibika, kwa sababu yule mwenye haki aliyowekwa kwenye hiyo nyumba na yeye yuko kwenye dhambi. Kwa sababu hataki kugeuka na kuziendea njia za Mungu. Haleluya. Haleluya. Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa wewe Mungu amekuweka kwa ajili ya nchi, amekuweka kwa ajili ya mtaa wako, amekuweka kwa ajili ya familia yako, amekuweka kwa ajili ya kijiji chako, amekuweka kwa ajili ya nyumba yako. Nyumba ikiharibika, ujue mwenye haki hakusimama kwenye nafasi yake. Na ndiyo maana ukifuatilia kwa makini, ukifuatilia kwa makini, kwa makini sana, utakuja kugundua tulioko kanisani kama hivi, wanaokuwako kanisani ni watu wamechomoka mmoja mmoja kwenye familia. Kukuta watu wanne watano wa nyumba moja wako ibadani ni very rare. Ni neema ya Mungu imeshuka, na kwamba familia hiyo ilikutana na wokovu miaka nenda rudi huko nyuma, lakini walio wengi unakuta ni mtu huyu mmoja amekuchomoa kwa ajili ya hiyo familia, amekuchomoa kama mwenye haki kwa ajili ya huo mtaa. Wewe ndio unaongelewa kwenye ile Nyakati 2:7, ikiwa watu wangu nitaiponya nyumba, nitaiponya nchi, nitauponya mji, nitauponya mtaa. Ni wewe, ila unatakiwa ugeuke. Sio Mungu ninatubu dhambi za mtaa huu, baa zimezidi kuwa nyingi, Mungu tusamee. Alafu ukimaliza kutubu unaenda baa kule kule, nipe nyama choma. Baa inaondokaje mtaani?
Haleluya.
Amen, amen. Ndio.
Tunamaliza ibada hapa, oh Mungu aokoe walioko baa, walioko wapi? Alafu wewe ukimaliza ibada unaenda kukaa pale pale. Watu wale wanaokokaje?
Sisi unawafuata huko huko mtumishi.
Kule unaendaga kuhubiri ama unaenda kula?
Unaweza ukashawishi watu wakabadili njia zao.
Lini ulienda ukashawishi? Lini ulienda ukashawishi? Hakuna. Kwa na wewe unahesabika ni mteja. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa giza unasema huyu naye ni mteja wetu. Ni mwenzetu.
Amen, amen.
Amen.
Unaomba na iwe hivyo, si ndio? Mtumishi anashangilia anasema ameni, ameni, kwamba tukienda baa tuwe wateja. Haleluya. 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 Mungu ni mwema, tunapiga hatua. Sasa tunachotakiwa ni kuelewa. Tukishaelewa tufanye nini? Tugeuke. Kwa sababu ni katika kugeuka ndipo tunapata msamaha wa dhambi. Namna za kusema pale ndio wanachoma nyama nzuri, pale sijui wanachoma kuku vizuri, sijui pale ni wewe mtu wa Mungu.
Na unasema wanachoma nyama mzuri. Kwani usitafute jiko kwako? Haleluya. Haleluya. Geuka.
Utamu wa nyama mtumishi uchomewe.
Ndio hivyo. Ndio maana nchi inaangamia. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa sababu ya nini? Utamu wa nyama mtu uchomewe, si ndio? Kwa hiyo hatutaki kugeuka kwenye nini? Mawazo yetu. Haleluya.
Amen.
Hatutaki kufanya nini? Kugeuka kwenye nini? Mawazo. Kwa sababu toba inaanzia kwenye nini? Mawazo. Maneno yakigeuka kule kwamba hata no choma nyumbani ni tamu, na ukasema nitakuwa nakula nyumbani, mtu huyo amegeuka. Lakini ukisema iliyoko kule ndio tamu na mnakokotana na mke wako kwa sababu inayochomwa kule na watu wengine ni tamu, we ni mteja,
Mwenzao.
Ni mwenzao. Full stop. Si ndio bro?
Wewe ni agent kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa toba ni badiliko la mawazo, mwelekeo, mtizamo na kuamua kumwelekea Mungu. Na ndio maana mahali pengine anasema njia za mtu zikimpendeza Mungu anampatanisha na nani? Njia za mtu ni zipi? Si maana yake amegeuka, amemwelekea Mungu. Kwa zikipendeza njia zako mbele za Mungu, anakupatanisha na nani? Na adui zako. Kwa hiyo wewe unasema adui mimi wananiandama. Njia zako haziko sawa. Tumisha hapa na kuna. Ziangalie njia zako zitakapompendeza Mungu, kwa sababu umegeuka, anakupatanisha na adui zako. Lakini ukibaki na misimamo yako, mitizamo yako, mazungumzo na mapokeo uliyoyapokea kutoka kwa vizazi na vizazi, kumbe yako kinyume na Mungu, mwishoni mwa siku utaona matatizo hayatoki, kwa sababu haujafanya toba ya kweli. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa toba ishu yake iko kwenye ufahamu, sio maneno. Kwenye nini? Ufahamu, sio tu kusema maneno. Kwenye ufahamu kule, kukubali kugeuza mtizamo wako na kumwelekea Mungu. Mtu huyo ametubu, akizikiri dhambi zake zinafutwa. Haleluya. Akizikiri dhambi zake zinafanya nini? Zinafutwa, kwa sababu amefanya nini? Amegeuka. Ndio maana Yohana anawaambia watoza ushuru, kama ulikuwa na kanzu mbili, mpe na mwenzio. Ni kugeuka. Haleluya. Haleluya. Tutizame Isaya 58 mstari wa 6.
Isaya 58 mstari wa 6 inasema, Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba vunje kila nira. Je, Sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako
Ndipo nuru yako
itakapopambazuka kama asubuhi.
Haleluya.
Na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Kulinde. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia hayo maneno vizuri, unaona yanakutaka kubadilika. Hata kwenye ibada yako ya mfungo. Yanakutaka utoke kwenye mazoea. Anza kuwapa watu vitu. Wengi tunafunga, tunabadilisha ratiba ya kula. Ni nani alishawahi kufunga akasema bajeti yangu ya kula nitaipeleka kwa wahitaji? Guna vizuri watu wasikie. Haleluya. Nani alishafunga mfungo wake akasema bajeti yangu ya kula? Wako wengine wanafunga siku 3 kavu, watu wengine wanafunga asubuhi mpaka jioni, maana yake kuna breakfast wanaacha, sawa, kuna lunch wanaacha, sawa, wanakula jioni. Kwa hiyo hapo kuna milo kama miwili. Wale tulioko ofisini tunaonunuaga chai, tunanunuaga chai kwa shilingi ngapi? Tunaonunuaga lunch, tunanunuaga lunch kwa shilingi ngapi? 3,000 breakfast, lunch 5,000, si ndio? Standard. Kwa fanya tu 10,000. Kwamba siku ya kwanza ya kufunga kwako kuna 10,000, ya pili kuna 10,000, ya tatu kuna 10,000. Sasa wale tunaofungaga siku 21 ni shilingi ngapi hiyo?
210,000.
200,000 na Lini ulitoa hizo pesa ukapeleka kwa wahitaji?
10,000.
Unasema umetubu.
Lakini pia mtumishi huwa kuna mfidio. Wengine tukifunga ili mchana, tunapokula ile jioni tunafidia na ambavyo hatujala mchana.
Si kwa sababu hamtaki kubadilika.
Sasa hata share ile unaongeza kwamba mchana sijala na njaa sana.
Na ndio maana unaona watu wanafunga hakuna nini? Mabadiliko. Nyakati za kuburudisha hazipo. Unasema umefunga, umeshinda na njaa.
Umejitesa
kabisa. Ungekula tu. Kwa sababu wewe ni muongo mbele za Mungu.
Mungu atusaidie.
Mungu ndio huyo anasema na wewe. Kwa wewe kubali kubadilika.
Amina.
Yupi tena unataka kusaidia? Wa wapi? Badilika. So toba ya kweli ni kugeuka, kuacha zile njia. Kwa sababu hizi zingine tumefundishwa kwenye makanisa. Kwa hiyo sisi hatusomi maandiko, tunafuata maelekezo tunaoelekezwa bila kuangalia maandiko. Kwa hiyo tunachofanya ni kuahirisha breakfast na lunch, tunakula jioni. Full stop. Unafunga? Yaani kwamba mtu anafunga kwa sababu hana hela, kwa hiyo anachagua kufunga. Huo ni unafiki. Haleluya. Huo ni nini? Ni unafiki. Tena unafiki unaomfanyia Mungu. Unajifanya unafunga kumbe hauna hela ya kula. Funga yako iko wapi? Kwa unapochagua kufunga, Kumbuka kugeuka. Kumbuka kukusanya chakula chote ambacho umeahirisha kula kupelekea muhitaji. Ndivyo Isaya inavyosema, ndivyo Mungu anavyozungumza kupitia kinywa cha nabii yake Isaya, kwamba ni kuwapa chakula wahitaji, kuwapa mavazi walio uchi. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kugeuka tabia yako. Basi wakati huo wa mfungo, basi ndio uwe wakati wako wa kutenda mema, kwa lugha ya kirahisi. Maana hizi nyakati zingine ambazo hufungi, wewe hutendi mema, hutoi nguo, hutoi chakula kwa wahitaji. Sasa wakati wa kufunga, geuka, tenda mema, ndipo asubuhi yako itakapopambazuka na utukufu wa Mungu kukujia nyuma yako na kukulinda. Kwa sababu ulifanya nini? Umegeuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi ndio zinakuwa nyakati za kula vizuri, vitu laini laini, rojo rojo, si ndio? Tulifunga, kwa hiyo jioni shtua na majuisi, ndio wakati wa kunywa juisi, matunda matunda.
Ili kupa mwili pole.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Badilika mtu wa Mungu, unajichelewesha. Kwa sababu mbinguni wanaingia waliochagua kugeuka na kumwelekea Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na usijidanganye kwamba huna dhambi. Sema maandiko anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Maandiko yanasema tumetenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wake. Ili mradi tuko kwenye huu mwili. Tuko kwenye huu mwili. Tunatenda dhambi kwa sababu mwili unapingana na mambo ya Mungu. Tuna Wagalatia 5 kama sikosei. Wagalatia 5, Wagalatia mstari wa 17.
Wagalatia 5 mstari wa 17 unasema, kwa sababu mwili hutamani, ukishindana na roho.
Mwili hutamani Unasikia? Mwili unatamani ukishindana na nini? Na roho.
Na roho kushindana na mwili.
Na roho inashindana na nini? Na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana.
Zimepingana.
Hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Si unaelewa? Ndio maana tuna tubu. Ndio maana tunaungama dhambi kila siku. Usiseme mimi ni mtakatifu. Kwa asili mwili unapenda mambo ya dunia hii. Umetoka ardhini, unapenda mambo ya ardhini ulikotokea. Kuvaa pamba pamba, si zimetokea ardhini. Kuvaa vipuri, madhahabu, kama mama hapa alivyopiga madhabahu yake madhahabu masikioni. Vimetoka wapi? Ardhini. Chakula kimetoka wapi? Ardhini. Unapenda vitu vya ardhini, nature ya mwili. Kwa hiyo utakuwa unapingana na vitu vya juu. Kwa hiyo kusema wewe ni mtakatifu ni kazi ngumu. Ndio maana tunatakiwa tuwe tunajicheki mara kwa mara ili tuweze kugeuka.
Amen.
Haleluya. Amen. Msinikote vibaya. Sijasema tusivae dhahabu. Haleluya.
Amen.
Sio kasema oh, sasa mtumishi kumbe hivi. Tumeambiwa tufanye kwa nini? Kwa kiasi. Usitekwe, usitawaliwe navyo. Lakini viko kwa ajili yetu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Viko kwa nini? Kwa ajili yetu, ila tufanye kwa kiasi. Tunaposema kiasi, wale wanaojua Kiswahili, kiasi maana yake nini hasa?
Kiasi, kiwango kidogo. Kwa hiyo kile kikubwa kibakie upande ule.
Ndio.
Si ndio jamani? Kiasi maana yake ni kiwango cha chini, kile kikubwa kibakie kule kwa Mungu. Kwa hiyo tujirembe kiasi, lakini mioyo yetu isichukuliwe na kujiremba, ichukuliwe na nani? Na Mungu. Na hata kujiremba kwako huo unamlenga Mungu. Mungu atukuzwe kwa sababu ya kujiremba kwako. Sio wanadamu wakupe sifa wakutukuze.
Sio ndio sasa kuonyesha kwamba tumependeza sasa. Kujiremba si
Unajiremba kwa ajili ya nani? Yaani tuchukulie huu mfano wa kirahisi.
Ndio.
Mtu na mke wake ndani, sawa? Mke anapojiremba ndani, anapovaa, anapofanya maamuzi ya kuvaa na kujiremba, sawa? Anajiremba kwa ajili ya nani? Anapotembea mabarabarani watu wamuone amependeza, ama mume wake amuone amependeza?
Anaweza akawa anafanya kwa ajili ya wote, kwa ajili ya mume na kwa ajili ya wake.
Hapo ndipo tunapoangamia.
Ndio.
Wewe unataka kufanya na Mungu, kwa Mungu, na unataka kufanya kwa dunia. Hapo ndipo wengi tunapoangamia. Anatakiwa ajirembe kwa ajili ya mume wake. Kwa kama mume anafurahia nywele fupi, anatakiwa akate nywele. Kama mume anafurahia mawigi, anatakiwa apige mawigi.
Ndio.
Maana yuko kwa ajili ya nani?
Ya mume
mume wake. Kwa hata kwenye mambo mengine yaliyo kwa ajili ya Mungu yafanye kwa ajili ya nani? Mungu. Haya mengine yafanye kwa kiasi.
Amen.
Kwa sababu wewe ni mali ya Mungu. Jamani, jipaka malipustiki mpaka mume wako anakuogopa. Unajipaka, unapiga mawigi mpaka mwanaume anasema kuna mgeni leo, kumbe ni mke wake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya yale yanompendeza mume wako, utabaki salama kwenye ndoa, utaifurahia, kwa sababu vitu vingine vinavuta vitu visivyotakiwa kwenye ndoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaongelea nini? Toba. Na toba maana yake nini? Kugeuka. Hata wewe ulioko kwenye ndoa, geuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Geuka. Kwa nini tunasema wewe ulioko kwenye ndoa geuka? Kwa sababu siku uliokutana na mme wako ulikuwa kipotable, si ndio?
Ndio.
Sasa umenenepa, umegeuka kuwa mzigo. Geuka.
Urudi kwenye upotable.
Yes. Utaona furaha kwenye ndoa.
Mpaka gumu hapo.
Ndio hivyo. Wewe ndio unabaki kuwa ukweli. Vinginevyo mmeo anafurahia unene wako. Haleluya.
Amen.
Tunajifunza. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Badilisha tabia yako, mwelekee Mungu. Kuna vitu umejibebesha ambavyo vimegeuka kuwa mzigo, vinaleta faraka, vinakutia uzito, ni mizigo inakutia uzito. Fanya vile unavyotakiwa kufanya. Hiyo ndio inaitwa toba, kugeuka. Na hilo geuko linaanzia kwenye nini? Ufahamu, kwenye akili. Baadaye linakuja kwenye matendo. Wewe dhambi yako itaondoka. Kwa tulio wengi sisi Tunasema tumetubu, kumbe dhambi zetu zipo zimekaa. Baba, natubu kwa jina la Yesu. Tena tunafika mahali tunaamua kunena lugha za nani? Za malaika. Tunaanza kushandarara kwenye toba, ili walio jirani na wewe wasisikie unasema nini. Geuka,